Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Wakati mtazamaji wa Firdaus TV, habari za muda huu, nirudie tena kusema hivyo, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tukipa nguvu na Kingo Property, wao wanasema usijenge ukweni hata kama kiwanja umepewa na mkweo. Lakini vile vile tukipewa nguvu na Fatu Jasad, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Hii ni ziara kubwa kabisa siku hii ya leo, siku ya Jumatatu, kutokea FDC, yani Firdaus Dua Center. Na lengo la ziara hii, mkurugenzi wetu Sheikh Sharif Firdaus AlQadiri Sanjari, leo tumeongezeka na mtumishi wa Mungu mchungaji Paul ambaye tuko naye hapa, na lengo ni kupitia shule za msingi ambazo ziko katika wilaya hii ya Mkuranga, na lengo Sharifu akiwa ameandaa ziara hii ni kuwafanzia dua watoto hawa, lakini pia kuwafanyia maombi maalum watoto ambao wanategemea kufanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi siku chache zijazo. Mimi ni Alhabibi Mungia Sanjari na mpiga picha wangu Kono la Jini nikimzungumzia Director Vasha, lakini crew nzima Firdaus TV tuko hapa, Awadhi akiwa amesimama vyema kwenye upande wa stili picha, lakini bila kumsahau msimamizi wa haya ni Heri Mpingashari. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ni ziara ya kuwafanyia dua wanafunzi ambao wanamaliza darasa la saba. Twende tukaangalie kile ambacho kinafanyika sasa.
Siku ya Jumatatu tarehe 9 mwezi wa 9 2024, sawa eh? Na tumejiandaa kiasi cha kutosha sana juu ya kufanya mtihani wetu wa taifa. Tunachomshukuru Mungu mimi binafsi kwamba mpaka leo tarehe hii 9 mwezi wa 9 kuwa pamoja na ninyi. Na mwaka jana mnakumbuka alikuja Firdaus, si ndio eh? Shehe alikuja hapa akaombea dua na matokeo yakawa mazuri. Na mwaka huu tena mapema siku kama ya leo amefika tena. Amefika Sheikh Firdaus pamoja na katekista Paulo wa Mkuranga. Kuja kwao, hii ni shule ya kwanza leo Jumatatu. Na ni baraka za kwanza mnazijua kama lango, si ndio eh? Kwa hiyo wale wa Kristu wanyoshe mkono. Tutapata pia sala, na wale Waislamu nyosha mkono. Vizuri, pia mtapata dua. Dua hii inawafanya nyinyi wanafunzi kuanzia leo mpaka siku ya mtihani ndio kumaliza siku ya Alhamisi, msiwe na hofu, kuondolea hofu. Maana kuna pepo la hofu, sawa eh? Na kuna pepo la maradhi. Yaani siku ya mtihani wewe unaanza kuumwa, wanasema examination fever, haitakuwepo. Lakini pia kuna wengine wanaambiwa na wazazi wao kwamba usifaulu, pepo limeanza kumuingia mzazi tayari. Kwa mzazi akayaache hayo, kwa sababu yeye umri wako umeshafikia. Leo wewe ndoto yako ifikie mahali panapotakiwa. Shehe ameacha kazi zake nyingi, katekista ameacha kazi zake nyingi, amekuja Juhudi kwa ajili ya kuikomboa elimu yenu mliopata zaidi ya miaka 7, wengine miaka 7. Unajua wengine miaka 7 zaidi, mnaelewa? Wengine walifika darasa la 4, si ndio eh? Wakarudia mwaka. Kwa hiyo miaka 8 huko hapo. Kwa hivyo nasema pokea kikamilifu hiyo dua na uitunze, usije ukaanza mtu akakuwekea nini unasema udhu eh? Yani mtu akakugusa tena wewe atakutengua uzu, sawa eh?
Akakutengua huyu.
Baki nao. Kesho Jumanne tunapokea wageni wasimamizi. Jumatano mnaanza mtihani wenu, Alhamisi, Ijumaa uishi nao mpaka form 4. Kwa hiyo wewe hapo ulipo kama una changamoto yoyote, basi sasa hivi kaa mkao wa kupokea dua na sala, sawa eh? Ni mwalimu kwenu, nishapata dua pale, lakini leo nitapata dua pamoja na nyinyi tena na walimu hao wote wa darasa la 7 walioko hapa sambamba pia watapata dua hizi, ili kazi yetu iende salama, imalizike salama ya kitaifa, kusiwe na kasoro. Mwenyezi Mungu aendelee kutuwekea baraka zake eneo hili lote. Asante sana kwa kunisikia.
Mtazamaji wa Firdaus TV, ni maneno ambayo mkuu wa shule amehitimisha hivyo akiwa nasi watoto wake, wanafunzi wake hapa.
Watoto awi.
Na sasa ndio Sheikh Sharif Firdaus amekuja, basi tumsikilize sasa kile ambacho anakiongea.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nilosimama mbele yenu, wengine wanaonifahamu wanyoshe mkono juu. Nyishushe. Kwa hiyo wasionifahamu, naitwa Sheikh Sharif Firdaus AlQadiri. Nimeongozana na hawa mnaowaona wapiga picha, naitwa wapiga picha Firdaus TV. Lakini pia nimeongozana na kaka yangu, ndugu yangu, rafiki yangu sana kabisa, mtumishi mchungaji Paulo yuko hapa. Hatutumia muda mrefu, tumekuja hapa kwa ajili ya kuwafanyia dua pamoja na sala. Lengo na makusudio Mnaelekea kwenye mtihani. Nyote hapa mnakwenda kufaulu. Mmenielewa watoto wazuri? Utakapokuwa na hofu na wasiwasi basi hautofaulu. Lakini ukijipa matumaini kwamba mimi nakwenda kupata A hisabati, nakwenda kupata A Kiswahili, utapata. Kwa hiyo asije mtu akwambie bwana mtihani ni mgumu, mtihani ni mgumu, mtihani ni mgumu, mtihani ni mgumu. Lakini pia nyie mna desturi ya kutiana hofu. Baada ya kumaliza mtihani, mkitoka katika chumba cha mtihani wa kwanza, msipende kutiana hofu. Mtihani ulikuwa mgumu, mtihani ulikuwa mwepesi. Hayo maneno msiyape nafasi, msiyape muda wa kuweza kuyazungumza. Ukitoka katika chumba cha mtihani, neno liwe mtihani ni mwepesi, mtihani ni mwepesi. Lakini mwanangu hisabati ngumu hiyo. Mama, swali la sita mimi sijalijaza du. Kwa hiyo ukishaanza kuwa na wasiwasi, ukishaanza kuwa na hofu, matokeo yatakuja ndivyo sivyo. Kwa kila mmoja, wavulana, wasichana, yani wewe ujipange kwamba mimi tayari mwaka huu 2024 na kwenda kupata mitihani yote A. Mmenielewa jamani, watoto wazuri? Kwa hiyo tutafanya dua kwa pamoja, Wakristo mpo na Waislamu mpo. Mbele yenu mimi ni shekhe, lakini kuna mchungaji. Hatufanyi ubaguzi. Sisi wote ni kitu kimoja. Mungu aliyomuumba Mkristo ndiyo Mungu aliyomuumba Muislamu. Kwa hiyo tunafanya dua, hata mkirudi nyumbani, mimi ni wazazi, tumefanya dua, tunakwenda kufaulu. Mmenielewa ni jamani, watoto wazuri? Haya, inshallah kwa muda huu nimpe fursa, nafasi, nimkaribishe kaka yangu, ndiye atakayetufungulia maombi haya. Baada ya hapo nitamaliza mimi, sote kwa pamoja tunaitikia maombi haya. Mchungaji Bwana Paulo ndiye atakayeanza maombi baada ya kujitambulisha.
Mtazamaji wa Firdaus TV, mara tu baada ya Dr. Sheikh Sharif Al-Qadiri kumaliza, sasa hivi ni zamu ya Katekista Paul ambaye sasa anakuja maalum sasa kwa ajili ya sala kwa vijana wetu ambao wanafanya mtihani siku mbili zijazo.
Watoto kuna yote ambaye anafikiria kufeli? Kuna yote ambaye mwenye hofu na mtihani? Basi kama alivyosema ndugu yangu Firdaus, Sheikh Firdaus, msiwe na hofu. Sisi tumekuja katika kuwaombea ili hofu yenu iishie leo. Kuanzia kesho na kuendelea muwe na amani, mfikirie kwenye kufaulu. Basi tuwe tayari katika kupokea maombi. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mungu wetu na Baba yetu, tunaleta vijana hawa waliokuwepo mbele yako, kwa maana wamejifunza kwa miaka hiyo 7, lakini wewe mwenyewe ndio unaoweza kuwakumbusha yote ambayo walikuwa wamejifundisha. Basi Baba, tazama watakapokuwa kwenye chumba cha mtihani, tunawakabidhi kwa Roho wako Mtakatifu aweze kuwakumbusha yale yote ambayo walikuwa wamesoma. Mtihani kwao usiwe mgumu, mtihani kwao uwe mwepesi. Yale yote ambayo watakayoyaona basi awe wayafikirie majibu sahihi na aweze kuyajaza. Baba yetu na Mungu wetu, tunaomba katika watoto hawa asifeli hata mmoja. Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba hii shule iwe ya kwanza katika wilaya yetu ya Mkuranga kwa ufaulu. Tunaomba kila mmoja wetu ukamkumbushe yale ambayo alikuwa amejifunza ndani ya hiyo miaka 7. Ukamtoe ile roho ya hofu, ukamtoe ile roho ya uoga. Tunawakabidhi hata kwenye matatizo ya kiafya. Baba, ukawaachilie, ukafanye wawe na nguvu, wawe na afya njema, waingie kwenye chumba cha mtihani wakiwa hawana hofu. Basi Baba, sambamba na hayo tunamleta daktari wetu Samia Suluhu Hassan pamoja na makamu wake Philip Mpango. Baba, uendelee kuwapa afya njema ya kuweza kuongoza vizuri katika nchi yetu pamoja na wasaidizi wao wote. Baba, tunaleta hata viongozi wetu wa wilaya ya Mkuranga, ukapate kuwatakasa na kuwabariki, kuyafanya bora zaidi katika wilaya yetu ya Mkuranga. Sambamba na hiyo, tunaleta walimu wa shule hii na mwalimu mkuu, ukawape busara na hekima, ukawape maarifa katika ufundishaji wao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Mtazamaji, ni Katekista Paul akiwa amehitimisha hivyo, na sasa ni zama ya Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri kumaliza kwa dua.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin.
Ngaumidin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin.
ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
Yaitikeni amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma allimna khayla ma la ta'lamun. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma ya rabbul alamin. Ya Rabbi, kwa baraka zako na utukufu wako na uwezo wako na ujabari wako, Rabbi wape fahamu, uwafunze na wala wasisahau. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah, illa ma sha Allah ya rabbul alamin, illa ma sha Allah ya rabbul alamin. Bi'izzatika wa jalalika bikaramika bijudika ya rabbul alamin. Rabbi, nakuomba watie fahamu, watie kumbukumbu katika yale yote waliofundishwa. Mtihani wa mwaka huu usiwe ni mgumu, uwe ni mwepesi. Wanafunzi wa shule hii wote wakapate A, waliokuwa na uzito katika akili ya kuweza kukumbuka kile walichofundishwa. Mwenyezi Mungu afungue, wape siha na afya zilizokuwa njema, waanze mtihani salama, wamalize salama, wao pamoja na wasaidizi, wasimamizi wao. Mwenyezi Mungu ilinde shule hii ya msingi ya Juhudi, walinde walimu wote wa hapa waweze kuja kazini kila siku. Ya Rabbul Alamin, wanusuru ajali mbalimbali za barabarani zilizokithiri, na sisi wanafunzi hawa waliokuwepo hapa, Rabbi uwaepushe na ajali mbalimbali za barabarani, bala kuteremsha mikono chini, dua yetu ikawa ni mustajaba. Ya Rabbi, ilinde nchi yetu ya Tanzania, mlinde rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, ijalie salama wilaya hii ya Mkuranga pamoja na viongozi wote. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.
Mtazamaji wa Firdaus TV, ni dua hiyo akimaliza Dr.
Basi wanafunzi, sisi tumeishia hapa katika dua pamoja na sala, na nyie msije mkasahau kujiombea, sawa watoto?
Sheikh Sharif Firdaus AlQadiri, na hapa walau tupate tu kwa uchache.
Kwa hiyo msije mkasahau kujiombea. Waislamu kabla wamjaja shuleni swalini, na Wakristo na nyie fanye nini? Fanyeni sala kabla ya kuingia kwenye chumba cha mtihani, soma hata Ayatul Kursi. Naelewa eh? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u lahu bi'idhni. Ukaisoma Ayatul Kursi alafu unaingia darasani. Ukimtanguliza Mwenyezi Mungu, wallahi akia Mungu huwezi kukwama. Umenielewa? Yaani msije mkushangaa hapa shule ya Juhudi nyote mnapata A. Na hiyo linawezekana kwa Mwenyezi Mungu hakuna zito. Umenielewa? Lakini pia tunayafunga maneno yetu kwa kuambia kwamba mjitambue na mbadilike. Nyie ni taifa la leo, sio taifa la kesho. Kuna mambo ya kikatili yanayoendelea. Mmenielewa? Ukatili inawezekana usifanywe wewe akafanywa mwenzako. Huyo mwenzako atakayefanywa ukatili pengine anaweza kuwa anaogopa kusema. Basi hebu nenda ukamwambie mwalimu mkuu, sisi hao watu tuna shida nao na tunawatafuta. Yaani ukituonesha watu wanaofanya vitu kama hivyo, mara kuna mwanafunzi yuko darasa la 7 ana mchumba wake bodaboda, yuko darasa la 7 kamaliza mtihani huko, ana ustazi au ana mchungaji, akienda huko ndiyo mtu wake. Yaani hata awe askari, hata awe mwanajeshi, hata awe mwalimu, yoyote yule anayeyafanya haya, na nyie mnaoingia katika mahusiano kabla ya muda wenu, tuna shida na nyie. Mmenielewa? Lakini mjitambue, mbadilike. Sisi tunataka tuweze kupata madaktari, tuweze kupata manesi, tupate maaskari, tupate hao wanaume maaskari ambao watakuwa kakamavu. Askari anaweza kuwa shoga, mwanajeshi utamkamataje mtu mwizi? Ushuzi na kutoka pia. Kwa hiyo tunataka wale kabisa wakakamavu. Kwa hiyo kila mmoja awe ni mlinzi wa mwenzake. Mwenzako anunuliwa chips na mtu, wewe njoo pale Firdaus. Pia Firdaus, kuna 1 2 3. Mimi kwanza break ya kwanza nakupa zawadi, alafu nakufichia siri, simwambii mtu yoyote. Mmenielewa? Huyo mtu sisi tutakuja kumchukua, tunajua tunampeleka wapi. Mmenielewa? Kwa hiyo hata huko nyumbani ukifanywa hata na baba yako au kaka yako au ustazi, umeenda chuo ustazi akakufanya huko kinyume na maumbile, huku umeingizwa huko mwanaume au amekushikashika maziwaziwa yako, usikae nayo hiyo siri. Umenielewa? Umejua kuna rafiki yako shoga yako amefanyiwa, njoo bwana Firdausi, yule bwana amefanyiwa kaka yake, amefanyiwa na baba yake. Mimi sitokusema, kia Mungu nakufichia siri. Umenielewa? Yaani nitajifanya kwamba mimi sijaambiwa na mtu yoyote, na tunamchukua huyo tunaenda naye Mkuranga. Umenielewa watoto wazuri? Kwa hiyo sisi tuwashukuru kwa ushirikiano huu inshallah. Mimi nadhani hakuna tulipoteleza. Walimu kama kuna pahala tumeteleza basi mtatusamee. Tulitamani tuendelee kukaa na nyie japo dakika 30, lakini kuna shule nyingi sana, wanafunzi wengine toka asubuhi wanatusubiri sisi, washakaa uwanjani wanatusubiri sisi ili tukawafanyie dua. Kwa hiyo mtupeni ruhusa na sisi tuweze kwenda katika shule zingine. Amin.
Ni hitimisho hilo la Dr. Sheikh Sharif Firdaus AlQadiri. Labda mkuu wa shule, tuje kwako kwanza, Njoo kidogo mwalimu kwa huku tufahamu jina lako na umejisikiaje shule yako leo kutembelewa na viongozi hao kwa ajili ya kuwaombea dua hawa watoto wetu. Umejisikiaje? Tuanze na jina lako.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Makarius Gerwin Kihawa, mwalimu mkuu shule ya msingi Juhudi, na najisikia faraja kubwa sana leo pia kuwatembelea wanafunzi hawa kwa ajili ya kuwapa dua ili waweze kufanya mtihani wao wakiwa katika amani. Na naomba kwamba kila mwaka mwe mnafanya utaratibu huo, maana hakuna dogo katika swala ambalo liko mbele yetu. Ni mtihani ambao ni wa taifa, ni hatima ya maisha yao ya elimu ya msingi. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana. Labda niseme tu kwamba kati ya hawa wanafunzi walioko hapa, wavulana wako 52, wasichana wako 82, 134. Tunategemea tarehe 11 tarehe 12 kufanya mitihani yao ya taifa na kumaliza ili waende kwenye hatua nyingine ya kitaaluma zaidi.
Naona hapa mkuu umepongeza hatua ya Sheikh Sharifu kuja hapa kama alivyofanya mwaka jana kwamba matokeo yalikuwa mazuri. Labda nini ambacho wakitegemea wanafunzi wako kwa mwaka huu 2024?
Asante sana mwakuu, ategemea matokeo mazuri zaidi kutokana na jinsi walivyoandaliwa na walimu mahiri shule ya msingi Juhudi, kwa sababu hawa wanafunzi wameandaliwa kwa ushirikiano wa wazazi pamoja na jamii iliyozunguka pamoja na walimu. Wamefanya mitihani ya kutosha, mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo sasa naamini kabisa hata wenyewe wamenithibitishia mwalimu mkuu mwaka huu tutapata wastani mkubwa kama kwa mwaka tupo wastani 178. Mwaka huu nategemea wastani 250 wamenithibitishia hawa. Maana yake ni wastani mkubwa zaidi, alama bora za ufaulu. Labda tu nipende kusema kwamba hawa wanafunzi, Firdaus leo kaongea mambo mazuri. Swala la unyanyasaji wa kijinsia, kuna watu wanalawitiwa watoto wa kiume na ubakaji unaendelea. Niwafahamu tu kwamba hata sisi pia tunapiga vita, lakini ameelekeza kwamba ofisi ya Firdaus nafikiri wanafunzi haiko mbali, jirani hapa kwa karibu na kwa Mkolea.
Haiko mbali.
Nafikiri wanafunzi wanaifahamu. Kwa hiyo hii ni jambo jema la kueneza utokomezaji wa hili janga ambalo limeenea katika nchi yetu. Tunalipiga vita kwa pamoja. Naamini usalama wa mtoto ni manufaa, ni maendeleo ya taifa letu.
Nikushukuru sana.
Asante sana. Karibuni tena.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Unaitwa nani?
Abdul Rashidi.
Abduli, mnafanya mtihani kesho kutwa, umejiandaaje?
Nimejiandaa vizuri na mtihani.
Kuna somo lote unaliogopa?
Hapana.
Yote yako vizuri?
Ndio.
Mwalimu wako mkuu ategemea utapata ngapi? A, B, C au F?
Nitapata A.
Uhakika kabisa.
Ndio.
Unawaambiaje wanafunzi wenzio kote Tanzania ambapo mnaelekea kufanya mtihani?
Naambia wote wajitahidi na mtihani. Wasiuone mtihani mgumu na wasiuogope mtihani.
Eh bwana, mbona umekaa hivyo kama una mawazo mengi? Unaitwa nani?
Idiga Evariste.
Unategemea kufanya mtihani siku mbili zijazo. Somo gani unaliogopa zaidi wewe?
Hamna somo naloogopa.
Yote yako vizuri?
Ndio.
Shule yenu inaitwa Juhudi, na wewe juhudi zako zitaonekana kwenye kile ambacho unategemea kukifanya. Nini unawaambia wanafunzi wenzio kuelekea siku ya mtihani?
Nawaambia wasiogope mtihani, mtihani ni rahisi, hamna mtihani mgumu.
Nikushukuru.
Asante.
Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Unaitwa nani?
Kauthari Muhammad.
Kauthari, unafanya mtihani kesho kutwa. Somo gani wewe unaliogopa?
Hakuna somo naliogopa.
Yote umejipanga nayo?
Ndiyo.
Nini unawaeleza wanafunzi wenzio, lakini pia nini unawaeleza walimu ambao wamekusimamia takriban miaka 7 sasa?
Nawashukuru walimu pia nawapa wenzangu wasiwe na hofu ya mtihani, wafanye vizuri katika matokeo yao.
Unategemea Mungu akikujalia umefaulu hapa, umeenda sekondari umefaulu, unategemea kuwa nani wewe? Daktari, rubani, polisi, ama unategemea kuwa nani labda?
Nategemea kuwa mwalimu kwa sababu napenda sana kuwa mwalimu.
Kwa nini? Unapenda sana kuwa mwalimu, uwafundishe wenzio.
Ndiyo.
Hii ni kauli ya Kauthari. Labda nije hapa. Dada, mbona umeshikilia shavuni? Mnafanya mtihani kesho kutwa. Unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline.
Jacqueline, unategemea kufanya mtihani kesho kutwa, lakini wanafunzi nyinyi kuna masomo mengine mnakuwa mnayogopa, pengine sayansi labda ama history. Una somo gani unaliogopa?
Hamna masomo yoyote ninayoogopa.
Umejipanga vizuri?
Ndio.
Ukifanikiwa kufaulu na kwenda sekondari, kufaulu kwenda chuo, kwenda wapi, unategemea kuwa nani labda wewe?
Nategemea kuwa daktari kwa sababu napenda kuwa daktari.
Kwa nini?
Ndio.
Utakuwa nayo unachoma sindano sisi tukiwa tunaumwa.
Ndio.
Nini unawaambia wanafunzi wenzio pamoja na walimu?
Naambia wasiogope mtihani, mtihani ni mwepesi.
Wasiogope mtihani na mtihani ni mwepesi. Hii ni kauli ambayo wanafunzi hawa wa shule ya msingi Juhudi wakiwa wanaitoa mbele ya kamera hii ya Firdaus TV. Unasema hakika hiyo sio hali yako, umekwamishwa, lakini wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hiki ndicho ambacho tumekianza katika ziara yetu hii kubwa kabisa ya kutembelea shule za msingi katika wilaya hii ya Mkuranga, na shule hii ya Juhudi imekuwa shule ya kwanza leo kutembelewa hapa, na hata mwalimu mwenyewe amefarijika, ameomba tuendelee Tunakuja na inawezekana maombi yake yakawa mazuri zaidi kwamba si kwenye mtihani wa darasa la saba tu, hata mitihani mingine tu tunakuja hapa, cruise nakuja hapa kwa ajili ya kuwaombea wanafunzi hao ambao wengi wakiingia kwenye chumba cha mtihani wanapata hofu automatically tu inakuja hivyo, anapata hofu. Moja jumlisha moja, unaweza kukuta anaanza kuhesabu hata vidole vyake hajui ni ngapi. Hii ni hofu tu ambayo inawajia. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nyuma kamera yuko director Vasha Kono la Jini. Mimi ni Alhabib Mungia kutokea hapa shule ya msingi Juhudi. Nikwambie tu maasalam.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu